Zaidi ya kutumia na muda nilionao kuliko kuwaambieni mimi ni nani wakati najua wote mnanifahamu, au sio? Hii ni mara yangu ya kwanza kuja Kibakwe, na jana ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuja wilaya yenu ya Mpwapwa kwa barabara. Nilikuja mara moja tu miaka 9 iliyopita wakati wa uchaguzi mkuu wa 2015. Nilikuja na marehemu Mzee Edward Lowassa akiwa mgombea urais. Kwa hiyo nikisema wilaya ya Mpwapwa sifahamu kabisa, nitakuwa sikosei sana. Nitakuwa sikosei sana. Nikisema Kibakwe sifahamu kabisa, vile vile nitakuwa sikosei sana, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa kwenu. Lakini pamoja na kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuja kwenu, nafikiri kuna mambo ambayo hata bila kuniambia tu, hata bila nyie kuniambia, nafahamu kuna mambo yanayowatatizeni ambayo hata msiponiambia najua yapo na yafahamu. Mnanisikia? Mmeyasema masuala ya matatizo ya maji kwenye kijiji anachotoka George Simbachawene, bilioni 4 ya mradi wa maji imeliwa, lakini maji hakuna, au sio? Sina hakika kama mmezungumza matatizo ya elimu, lakini najua nikiwaulizeni hali ya shule wanakosoma watoto wenu ikoje, wote mtaniambia hali ni mbaya. Mtaniambia madawati hayatoshi, mtaniambia walimu hawatoshi, mtaniambia nyumba za walimu hazitoshi, mtaniambia shida nyingi. Nikiwaulizeni habari ya afya, vile vile mtaniambia hivyo hivyo. Ukienda hospitali hata kama una bima, utaambiwa toa 10,000 kwanza. Na ukishatoa 10,000 ukamwona daktari wakakuandikia andikia vitu pale, watakwambia nenda pale kanunue dawa. Na kama mama anaenda kujifungua ataambiwa leta gauze, leta nini, leta nini, leta mpira, na yote inataka utoe hela, au sio? Hamjayasema, lakini najua yapo. Barabara nimeiona mwenyewe. Sawa sawa. Sawa sawa. Ninajua hamjasema, lakini najua hivi, ukiwa na mtoto wa shule huko duniani wanasema hivi, tumefuta ada za shule, au sio? Ada ya shule si huwa 20,000? Wamefuta 20,000 ya ada, au sio? Ni jambo jema, au nakosea? Ukipunguziwa mzigo si nafuu? Sasa wamefuta ada, ila wameleta mchango wa mwalimu wa kujitolea, mchango wa lishe, mchango wa madawati, mchango wa nyumba ya mwalimu, mchango wa choo cha watoto, mchango wa nini. Ukijumlisha hiyo michango yote na ya mlinzi wa shule, au sio? Ukijumlisha yote hiyo utakuta kwamba Wamekupunguzia 20,000 ya ada, ila wamekuletea laki na zaidi ya michango. Kwa hiyo kilichobadilika ni mambo mawili. Jambo la kwanza lililobadilika ni jina. Badala ya ada sasa ni nini? Mchango. Hayo ni mabadiliko, tusikatae. Sawa sawa. Na mabadiliko ya pili ni kwamba ada ni hela, sio? Na mchango ni hela vile vile. Sasa kilichobadilika cha pili ni kwamba hela unayotakiwa kutoa imeongezeka. Sawa sawa. Kama ulikuwa unatoa ada ya 20,000, sasa unatoa michango ya laki na ushee. Ndio nafuu ya CCM. Ndio nafuu ya CCM. Tumeharibikiwa kila mahali, au sio? Tumeharibikiwa kila mahali. Kibakwe ambako ndio kwanza nimekuja, najua mmeharibikiwa hata msiponiambia. Na nchi nzima hii tumeharibikiwa hivyo hivyo. Sawa sawa. Kuna kitu kingine hamjaniambia, lakini najua kipo. Kutoka huko nilikokuja, nilikotoka, leo nilikuwa Chitemo. Sasa kutoka Chitemo mpaka hapa nimeona nyie mnalima sana. Mnalima ufuta sana, hauna kosea? Na mahindi na mtama na mazao mengine ambayo pengine si na karanga. Sasa kuna kitu hamjaniambia. Hebu niambieni. Ukitoka na gunia la karanga au la mahindi au la mtama au la mazao mengine unayolima, utaenda kuliuza hapo vipi hapo? Nirudi nyuma. Sawa sawa. Umelima ulivyolima, sio? Unalima unahangaika mwenyewe, au unakosea? Mbegu unatafuta mwenyewe, mbolea kama inahitajika unatafuta mwenyewe, kupalilia unapalilia mwenyewe, kama ndege waharibifu wakija unahamia mwenyewe, kuvuna unahangaika mwenyewe. Ukishafikisha hatua ya kuuza wanakuachia? Huku hamna mageti yale ya barabarani? Kwa ukitoka shambani una gunia la karanga au la mahindi au la mtama, ukifika getini unawakuta watu wa halmashauri wanakwambia toa, toa. Sawa? Usipotoa hupiti. Au unakosea? Wanakupunguzia pale, wanakupunguzia mzigo wa hela. Sawa sawa. Uwe umeuza hujauza, wanapunguza. Nchi hii inanyonya wakulima kuliko nchi nyingine yoyote tunayopakana nayo. Ukienda nchi zote zinazotuzunguka Tanzania, hutakuta mageti ya ushuru wa mazao barabarani. Na nawaambieni kwa sababu nimetembea kila mahali mie. Haya mageti ni zawadi ya CCM kwa wakulima wa Tanzania. Kwa hiyo ukipita ukiwa na mazao ni ya kwao, mtayachangia. Iwe mahindi, iwe alizeti, iwe mtama, iwe ufuta, lazima wakunyonyoe, lazima wakupunguzie. Hiyo hamjaisema au mmeniambia? Lakini si wanawanyonyoeni? Nyie mnafuga au sio? Ni wafugaji au sio? Ehe.
Ukiwa na ng'ombe wanakusaidia kuchunga, wanakusaidia kumlinda huyo ng'ombe. Akihitaji chanjo wanakuletea chanjo bure. Akiugua wanakutibia bure. Unapompeleka mnadani inakuwaje? Inakuwaje? Twende taratibu, twende taratibu. Twende. Kwanza inabidi ufanye nini? Upate kibali cha kwamba huyu ni ng'ombe wako. Ukiwa unamchunga huko unahangaika naye, kila mtu anajua ni wa kwako. Hakuna atakaye kuuliza wewe huyu ng'ombe unayemchunga ni wa nani? Ikifika kutengeneza hela, unaambiwa thibitisha huyu ng'ombe ni wa kwako. Na hutawaambia kwamba jamani, nimemchunga tangu akiwa ndama mchanga. Unawathibitishia kwa kipande cha nani? Cha mtendaji, barua ya mtendaji. Barua ya mtendaji wa kijiji ambaye hata ng'ombe mwenyewe hamfahamu. Nasema uongo? Unaenda kwa mtendaji, unamwambia naenda kuuza ng'ombe wangu, nitengenezee barua. Anakutengenezea bure. Anakuja zizini kwako kumwangalia huyo ng'ombe, wala anaandika barua, anakuambia toa, anakunyonyoa pale, au sio? Unakwenda mnadani. Ukifika mnadani au gulioni, utamuuza bure. Ukikanyaga tu eneo la mnada hivi, unaambiwa toa. Huku zinaitwaje? Kwato. Sasa Usukumani zinaitwa makanyagio. Unaambiwa toa makanyagio. Kwa jamani, makanyagio ya ng'ombe ni ya pesa, bado sijamuuza. Yaani amekanyaga mnada. Toa. Unanifahamu? Wanakunyonyoa. Akiingia kule ndani ameuzwa, unapewa hela, utapewa zote? Unaambiwa toa. Wanakunyonyoa tena. Ukimchinja unataka uuze nyama, utauza nyama bure? Toa. Kwanza anakuja bwana mifugo. Wanakuja anapiga ule muhuri wake ule. Anashikashika nyama hivi unafikiri anapima. Toa. Huyo anayenunua nyama achome mshikaki tule wapita njia kama mie, na yeye anaambiwa toa. Anayenunua nyama akapika wali mamalishe ili wapita njia wasafiri kama mie tule, na yeye anaambiwa toa. Anayeuza makongoro anaambiwa toa. Anayeuza ngozi anaambiwa toa. Nasema uongo? Ni hiyo hiyo. Kwanza ng'ombe mwenyewe akiwa zizini tu, zizini kwako, wanakuacha salama. Hakuna mchango wa ng'ombe siku hizi. Kwa hiyo kabla hata hujampeleka toa. Zinalipa mpaka mwenge. Na siku hizi wanauza mpaka hereni, na ng'ombe wanavalishwa hereni. Mi huwa najua, sasa mi mtoto wa mfugaji, najua ng'ombe huwa anavalishwa ile ya shingoni ile. Ile akiwa porini wasikia kere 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 kere. Wanyaturu wanaita nkenda. Mimi najua ng'ombe anavalishwa nkenda. Ng'ombe wa CCM anavalishwa na hereni, na hiyo unaambiwa toa. Kwa hiyo ukilima unawalimia wao, ukifuga unawafugia wao, ukifanya kazi kama hawa maaskari hawa wanawafanyia wao. Maafande hawa akipokea mshahara wa mwisho wa mwezi, nusu inakwenda kwenye kodi ya mapato, Inakwenda kwenye uniformu, inakwenda kwenye hela ya kuzikana. Zamani polisi walikuwa wanazikwa na serikali akifa, siku hizi wanazikana wenyewe nao wanatolewa. Walimu ni hivyo hivyo, manesi ni hivyo hivyo, kila mtu nchi hii analiwa, na wanaotutafuna ni watu wachache sana. Kuna mtu mmoja nasikia alienda mahali akasema hivi, mimi naweza kuishiwa damu, ila kuishiwa pesa hiyo kitu Mnamfahamu?
Hakuna.
Sasa kama utaratibu ndio huo wa kukunyonyoa wewe kwenye kila kitu unachofanya, alisema uongo? Alisema uongo? Kama kila ukifanya, kila unachogusa wanachukua, wataishiwa hela. Wenye kuishiwa hela ni nyie, wenye kuliwa ni nyie. Unanifahamu? Serikali inaleta hela. Serikali kila mwaka uchao serikali inaleta
Wacha jenereta wewe.
Inapigwa simu hapa hapa tunashapiga simu. Achukua umeme wake.
Haya, tuendelee. Nawashukuruni. Tutapiga. Yaani wachukue umeme ni za uso. Sasa kila mwaka serikali inatenga fedha kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Mpwapwa, Kibakwe, barabara, maji, elimu, afya na huduma zingine za jamii, umeme na kadhalika. Serikali inatenga hela kila mwaka na mishahara ya wafanyakazi na watumishi wa serikali yote. Hiyo hela inaletwa, hiyo hela inakuja Mpwapwa. Halmashauri siko Mpwapwa. Bosi wa halmashauri ya Mpwapwa ni nani? Ni mwenyekiti wa halmashauri? Thubutu. Mwenyekiti wa halmashauri ni diwani, sio? Wanaenda anachaguana huko, anakuwa mwenyekiti wa halmashauri. Mwenyekiti wa halmashauri ana kauli kwenye hela za halmashauri? Mwenye kauli ya mwisho ni mkurugenzi. Unanifahamu? Mbunge ana kauli kwenye hela za jimbo lake? Thubutu. Ni nani? Mkurugenzi. Kwa haya mahela yanayokuja, kama ya maji, hiyo bilioni 4 iliyokuja kwa maji na bado hakuna maji, ila hela imekwisha, inakwenda kwa mkurugenzi. Sawa sawa. Huyu mkurugenzi mnamfahamu? Hamwezi mkamfahamu. Kwa sababu gani? Unajua, hamjamchagua, hamjamuomba aletwe kwenu, hamna mamlaka naye yoyote. Unanifahamu? Analetwa na rais kuja kuwa mkurugenzi wa Mpwapwa. Mimi hata bila kumjua jina na simfahamu jina, lakini najua sio mwenyeji wa Mpwapwa, ni mtu wa nje ya Mpwapwa. Hawajui watu wa Mpwapwa na nyie hamumjui, hajui shida zenu, Na nyie hamjui shida zake, hamjui ameletwaje, hamjui ataondokaje. Ila hela zenu zote zinazotengwa na serikali kwa ajili yenu anazikabidhiwa yeye, sio madiwani mliowachagua mnaowafahamu, sio mbunge mliyemchagua mnayemfahamu, hata kama ni waziri. Anakabidhiwa nani? Mkurugenzi ambaye hamumjui. Akizila kuna la kumfanya? Kuna chochote cha kumfanya? Kama ambavyo hamjamleta, hamna mamlaka ya kumuondoa. Matokeo ya utaratibu huo ni kwamba katika wilaya zote nchi nzima, kwenye halmashauri zote, ni wizi mbele kwa mbele, ni wizi mbele kwa mbele. Nchi huduma za kuwasaidia wananchi hazitekelezeki, wananchi hawapati nafuu kwa sababu wanaongozwa, sio wala sio kuongozwa, wanatawaliwa na watu wasiowajua, ambao hawajawachagua, ambao hawana mamlaka nao kwa lolote. Wanakula, wanakula, wanashiba, wanafikia mpaka hela haiwezi ikaisha, ila damu inaweza ikaisha. Nanielewa? Akiharibu haribu haribu haribu, anaondolewa, anapelekwa kwingine, analetwa aliyeharibu kwingine, anakuja kwenu hapa. Maisha yanaendelea. Nanielewa? Ndio maana hali za wananchi hazipati nafuu, maisha yenu hayana nafuu hata kidogo. Hiyo ni ya Kibakwe, ni ya Mpwapwa, ni ya Singida, ni ya nchi nzima. Nanifahamu? Ni ya nchi nzima. Huu wizi huu, hawa wezi hawa wanaokula hela zenu miaka yote wanalindwa, wanalindana na wanalindwa. Ndio maana hakuna cha kumfanya chochote. Sasa mmeambiwa hivi, mmeambiwa kwamba George Simbachawene ni waziri wa nchi ofisi ya Rais utawala bora, au sio? Si ndivyo ilivyo? Mnafahamu maana yake? Maana yake iko hivi: yeye ndiye waziri wa usalama wa taifa. Yeye ndiye waziri wa usalama wa taifa. Ni waziri wa usalama wa taifa. Mnanipata? Sasa fikiria, si kuna DSO hapa? Kuna mtu anaitwa DSO, au sio? Atakuwepo Mpwapwa. Eh? Nikisema hapa sina maana Kibakwe, na maana wilaya ya Mpwapwa. DSO ni mkuu wa usalama wa taifa wa wilaya. Sawa? Kila wilaya ina huyo mtu wa usalama wa taifa. Anaitwa DSO, District Security Officer. Unafikiri hajui kwamba hela za maji zimekwenda? Hajui. Si anajua? Kama DSO anajua, yule wa mkoa hajui? Manake kama tukisema hajui, manake hafanyi kazi yoyote, anapokea mshahara wa serikali wa bure. Kama anajua, manake na wa mkoa anajua. Simbachawene ataacha kujua kwamba hela za maji za kijijini kwake zimeliwa na hakuna maji? Hajui.
Sasa kwa nini hachukui hatua? Kwa sababu mtindo wa serikali hii kwanza ni udokozi, wizi, na pili ni kulindana. Mnanifahamu? Ni kulindana, anakosea? Akila hela mtendaji wa kijiji au mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kata, hii ya michango hii, nani anamfukuza kazi? Huwa wanaguswa. Mtendaji wa kata wa kijiji analindwa, mtendaji wa kata analindwa, mkurugenzi analindwa, kila mtu anayedokoa analindwa na rais analindwa. Wakifate dhidi yenu nyie wanalindwa, hakuna wa kuwagusa. Hamkusikia mtoto wa Simbachawene alisababisha ajali mwaka juzi? Mlisikia? RPC wa Dar es Salaam akasema tutamshtaki. Mmesikia ameshtakiwa? Si ndio? Nasikia sikia kwamba anaandaliwa kuwa mrithi wa baba yake hapa, eh? Ehe. Kwa hiyo nyie ni wateja wa Simbachawene na ukoo wake. Inakuwaje Simbachawene, waziri wa usalama wa taifa, mambo mabaya yanafanyika jimboni kwake, halafu hachukui hatua, haichukuliwi mpaka kijijini kwake? Kwa sababu kule kwetu Singida, nyie sijui mnafahamu wale mwewe, wale wanaokula vifaranga wale wanaitwaje huko? Ah, mwewe Kiswahili eh? Mamwewe. Mamwewe. Sasa Wanyaturu wanasema hivi, bao senta vifio gilia, wale mwewe hawali wenzao. Mwewe hawafanyi nini? Hawali mwewe wenzao, wanakula vifaranga vya kuku. Sawa? Sasa hawa kina Simbachawene hawa na wakurugenzi wao na watendaji wao ni mamwewe, ni mamwewe, hawakulani. Vifaranga ni kina nani? Yeah. Sawa sawa. Kwa kila mahali, kila mahali kazi yao ni kula vifaranga, kazi yao ni kutafuna wananchi. Ndio maana wananchi ni maskini. Wao wanasema wanaweza wakaishiwa damu, hawezi wakaishiwa hela, kwa sababu wewe ni hawa vifaranga mko wengi sana. Wataishiwaje? Wataishiwaje? Na kazi zote mnazofanya hizi, kilimo chote mnachofanya mnawafanyia, sio? Wataishiwaje hela? Wakuishiwa hela ni kina nyie. Msiokuwa na maji ni nyie. Watoto wenu kukaa chini ni nyie. Kukosa dawa ni nyie. Barabara mbovu ni nyie. Sasa hii ya Kibakwe imenishangaza kidogo. Ukitoka Mbande kuna lami mpaka Kongwa, kwa sababu yule kaka mkubwa yule alikuwa bwana mkubwa bungeni, au sio? Kwa hiyo wamemtengenezea lami mpaka huyu jamaa yenu huyu, huyu jamaa yenu huyu amekuwa waziri tangu lini? Mimi nilikuwa naye bungeni wakati wa Kikwete wa waziri, mara waziri wa madini, naambiwa kuna madini Winza hapa, au sio? Yanawasaidieni. Alikuwa waziri wa madini na nishati. Akawa waziri wa TAMISEMI, Nakosea? TAMISEMI ndio inayojenga hizi barabara za vijijini. Kuna chochote hapo? Na TAMISEMI ndio inayotengeneza miradi ya maji huku vijijini. Kuna chochote hapo? Kwa hiyo ni wakazi gani? Sasa nilikuwa nasema haya matatizo haya ambayo nimesema ni ya kwenu na ni ya nchi nzima. Kwa nini kuna tatizo ni nini la msingi? Haiwezekani wananchi wakawa vifaranga nchi nzima na viongozi wakawa mamwewe nchi nzima. Lazima kuna tatizo la msingi nchi nzima, au nakosea? Maana yake ni kwamba kuna tatizo la mfumo wetu wa utawala, mfumo wetu wa kuendesha nchi. Kama kila mahali mambo yameharibika, haiwezi ikawa ni kwa sababu binadamu ni wabaya. Binadamu ni binadamu, hakuna shetani, hakuna malaika. Unanifahamu? Binadamu ni binadamu, hakuna shetani, hakuna malaika. Kinachofanya binadamu wa sehemu moja wanaendesha mambo yao vizuri na wengine wanaharibu, sio kwa sababu wanaofanya vizuri ni malaika, wanaofanya vibaya ni mashetani. Ni kwa sababu ya utaratibu wa kuendesha nchi. Ukiwa na katiba inayolinda wadokozi, inayolinda wezi, hata ufanyeje mambo yenu hayataenda sawa. Mnanifahamu? Hata ufanyeje, kama msingi wa utawala, katiba ndiyo msingi wa uendeshaji wa nchi. Kama katiba ni mbovu, hata ufanyeje mambo hayataenda sawa. Kuna Wakatoliki hapa, sio?
Wapo.
Kuna Wakristo, au sio?
Wapo.
Sasa kama umeenda kwenye mafundisho ya ubatizo au kipaimara au nini, huwa kuna kamstari kanasema hivi: Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya nini? Wajengao wanafanya kazi ya bure. Kama Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Kama katiba ni mbovu, hakuna kitakachokuwa sawa. Mnanielewa? Hata mfanye, hata walete hela kiasi gani, zitaibiwa tu, kwa sababu katiba ni mbaya. Sasa katiba ni mbaya namna gani? Niwaambieni, katiba yetu inasema moja, tunazungumzia mapesa, au sio? Inasema hivi kwenye kuhusiana na fedha, hakuna jambo lolote linalohusu fedha katika nchi hii. Haya ni maneno ya kwenye katiba. Hakuna jambo lolote linalohusu fedha litakalojadiliwa na kuamuliwa bungeni bila kwanza rais kutoa ridhaa yake. Maana yake ni kwamba ukisikia wanazungumza bajeti, bajeti si pesa, rais ameruhusu. Ukisikia wanazungumza habari ya tozo, tozo si pesa, rais ameruhusu. Ukisikia wanazungumza habari ya kodi, kodi si pesa, ushuru si pesa, ada si pesa. Wakizungumza habari yoyote ya pesa, rais ameamuru. Hilo la kwanza. La pili, pesa zinazungumzwa kwa sababu rais ameamuru.
Zinapotengwa kwa ajili ya maendeleo yenu, zinakabidhiwa kwa nani? Kwa wakurugenzi, kama nilivyosema. Hela yote ya Mpwapwa na Kibakwe anakabidhiwa mkurugenzi aliyeteuliwa na nani? Na rais. Akizila hizo pesa, anayemwadabisha ni nani? Asipomwadabisha nyie imekula kwenu, au nakosea? Fikiria hivi, kama ingekuwa watu wa Mpwapwa mnaamua, mnachagua mkurugenzi wenu, mkurugenzi wa halmashauri mnamchagua nyie, akiharibu mna mamlaka ya kumuondoa. Kwa sababu ni binadamu, wangedokoa dokoa, au sio? Kwa sababu wanajua mtawafukuza kazi, wangekuwa waangalifu, au nakosea? Akijua kwamba nikikosea nafukuzwa na hawa, atawaheshimu hawa wakurugenzi. Rais ni Mungu, ndio anayewapa vyeo, ndio anayewapa mahela yote haya. Rais ni Mungu wao. Nyie wananchi hamna maana yoyote, kwa sababu nyie ni vifaranga tu. Sasa kama katiba ingesema badala ya kusema kwamba mkurugenzi atateuliwa na rais, ikasema kwamba wananchi wa wilaya zinazohusika watachagua wakurugenzi wao, wakikosea watakuwa na mamlaka ya kuwaondoa wakurugenzi wao, wangemheshimu huyo rais au wangewaheshimu wananchi? Wangewaheshimu wananchi, kwa sababu nyie ndio mnaowapa kazi na nyie ndio mnaweza kuwaondoa. Mngeheshimiwa na pesa zenu zingeheshimiwa, miradi ya maji ingewasaidieni, kwa sababu mngekuwa na mamlaka na hao wanaoisimamia. Mnanipata? Kwa tunaposema katiba mbaya inatia watu umaskini, maana yake ni hiyo. Mnanielewa? Kwa sio swala tu la kubadilisha uso wa binadamu, ni swala la kubadilisha taratibu za kuendesha maisha yetu. Sasa hivi wanakunyang'anya hela kila mahali nilivyosema, hujui zinakoenda. Wasiposoma mapato na matumizi ya kijiji unapakwenda, wasiposoma ya kata unapakwenda, wasiposema wamekula michango mnayochanga kila leo imetumikaje, una mahali pa kwenda, kwa sababu hawa watu sio wa kwenu. Kwa katiba bora ni ile inayowapa wananchi mamlaka juu ya watendaji wa serikali, juu ya viongozi wao. Leo hii na wenye viti wa vijiji, au nakosea? Si wapo? Na wa mtaa, aka kamji haka sikila mitaa. Hao wenye viti wa vijiji na mitaa mmewachagua? Kuna aliyepiga kura hapa? Nani aliyepiga kura hapa 2019? Hakuna aliyepiga kura, na hiyo ni nchi nzima. Hasa kama hujampigia kura na bado ni mwenyekiti wa mtaa au kijiji, atakuheshimu wewe? Hujamweka pale, ana huruma na wewe? Tukiwa na katiba na sheria inayosema mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa lazima apigiwe kura na wananchi, hakuna kupita bila kupingwa. Lazima apigiwe kura na wananchi. Akikosea, wananchi wana mamlaka ya kumuondoa. Fikiria hivi sasa hivi, sheria ya sasa inasema mkitaka kumuondoa mwenyekiti wa kijiji lazima aje mkuu wa mkoa hapa. Mkuu wa mkoa ambaye wala hawafahamu nyie, hamfahamu mwenyekiti wenu wa kijiji, lakini hamwezi mkamuondoa mwenyekiti wa kijiji bila mkuu wa mkoa mteule mwingine wa rais kuja kusimamia. Mwenyekiti anawakosea, anakula hela zenu, hamna mamlaka naye bila mkuu wa mkoa kuwepo. Mnanifahamu? Mtakuwa salama? Ndio maana tunasema Tupate katiba mpya. Hii katiba mpya maana yake ni kwamba ianzie juu kwa rais. Rais sio Mungu. Hawa wanaomfanya Mungu ni Mungu wa uongo. Rais ni binadamu kama wewe na mimi, amezaliwa na mwanamke kama wewe na mimi, anaweza kukosea kama wewe na mimi, anaweza akatenda mabaya kama wewe na mimi. Kama ni hivyo, akikosea aweze kuadhibiwa kama wewe na mimi. Akikosea, akifanya madhambi aweze kuadhibiwa kama wewe na mimi. Tukiwa na utaratibu huo, rais atatuheshimu. Sasa hivi hatuheshimu kabisa. Fikiria hivi, huyu mama huyu juzi kuachia jana, serikali yake imebomoa vijiji 8 kule Kilimanjaro na Arusha. Vijiji 8 vinavyozunguka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, KIA. Vijiji 8 vimebomolewa na magreda ya serikali kwa kutumia nguvu za mapolisi wa serikali na madisi wa serikali. Wananchi wanalala nje, wamebomolewa makazi yao ili hilo maeneo yao, vijiji vyao na KIA yenyewe wapewe Waarabu wa Oman waendeshe kiwanja cha ndege na maeneo yanayokizunguka. Nanielewa? Watoto, kina mama, wazee, kila mtu analala nje, wananyeshewa na mvua nje, ili Waarabu waje wachukue hayo maeneo ya Ngorongoro. Mmeyasikia? Anafukuza maelfu ya Wamasai Ngorongoro, Loliondo, Longido, Siha, Simanjiro, kila mahali walikuwa Wamasai wanafukuzwa, maeneo yao yanageuzwa hifadhi, alafu wanapewa wageni. Wamegawa maeneo kwa Waarabu, kwa kila anayekuja anapewa. Huo ni uhalifu, lakini huwezi ukamgusa rais kwa sababu katiba imesema rais hawezi kushtakiwa kwa jinai kwa kosa lolote atakalofanya akiwa rais. Kwa hiyo rais analindwa, uhalifu wake unalindwa, madhambi yake yanalindwa. Kama humgusi rais, utamgusa Simbachawene, waziri wa usalama wa taifa? Utamgusa mtoto wake? Utamgusa DC? Utamgusa mkurugenzi? Utamgusa mtendaji wa kata? Utamgusa mtendaji wa kijiji? Kwa mfumo lizima hili linalinda wahalifu, na linalinda wahalifu kwa sababu katiba ambayo ndiyo sheria kuu ya nchi inasema wasiguswe, mkubwa wao asiguswe. Na huyo ndio anayeteua majaji, ndio anayeteua wakuu wa polisi, ndio anayeteua kila mtu anaweza kukuumiza wewe. Kwa tunaposema matatizo yetu msingi wake ni katiba, tuna maana hiyo. Na ili kuyatatua inabidi tubadilishe msingi. Kama jumba ni bovu, limepasuka pasuka kila mahali, linavuja, utapiga bati tu juu, utawekaweka tu, utapiga lipu kwenye kuta, zimepasuka pasuka kila mahali. Unabomoa, unatoa msingi, unaweka msingi mpya, unajenga nyumba imara zaidi. Mnanifahamu? Maana tunazungumza habari ya katiba mpya. Katiba mpya itakayotuwekea utaratibu mpya wa kujitawala. Tusiwe na hivi vimiungu watu hivi vinatuangamiza. Mnanielewa? Tuweke utaratibu utakaohakikisha kwamba hela zetu zikija hapa tunazisimamia wenyewe, Au zinasimamiwa na watu ambao tuna mamlaka nao, wakikosea tunawashughulikia. Mmenielewa? Mmenipata? Kuna cha kuongeza? Niwaambieni kingine ambacho cha katiba husu na nyie vile vile. Sinasema kuna mgodi hapa, migodi mingi tu hapa. Kuna migodi mingi, rubi, mara kopa, mara dhahabu. Kuna madini sana wilaya ya Mpwapwa, au sio? Mnafahamu haya madini ni ya nani? Ya Tanzania, ya Watanzania. Watanzania wenyewe si kina nyie? Ni ya kwenu hayo, ni ya kwenu hayo, mnayachimba, yanawafaidia. Ni ya kwenu namna gani sasa? Ni ya kwenu namna gani? Sasa sheria yetu ya madini, inasema hivi: madini yote yaliyoko kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ni mali ya umma. Umma si kinasie. Kwa hiyo sheria inaposema ni mali ya umma, manake ni pamoja na wewe wa Kibakwe, sawa sawa. Halafu inaendelea kusema na yako chini ya udhamini wa rais kwa niaba ya Watanzania. Sasa mimi najua nyie sio wanasheria, sawa? Simbachawene ni mwanasheria, ila hawezi akawaambieni haya nayowaambieni, sawa sawa, kwa sababu hawezi kuwaambia kwa sababu na yeye ni mamwewe, au sio? Huwezi ukafundisha vifaranga vya kuku namna ya kujificha, sawa sawa, utakula nini? Ukiwa mwewe ukafundisha vifaranga vya kuku namna ya kujificha, wakiona mwewe utakula? Kwa mwanasheria Simbachawene hawezi kusema haya nayoyasema. Sasa sheria inasema madini ni mali ya umma, lakini yako chini ya udhamini wa rais. Maana yake ni nini? Maana ya kuwa umma ni nini? Umma ni wewe wa Kibakwe, Samia wa Kizimkazi, Zitto wa Kigoma, Tundu Lissu wa Singida. Sasa haya madini haya ya hapa Winza ni ya kwangu mimi niliyeko Singida? Ni ya huyu mama wa Kizimkazi? Ni ya Zitto Kabwe? Wakisema umma, maana yake hayana mwenyewe. Huwezi ukasema fulani ndio umma. Umma haushikiki, binadamu halisi ndio wanaoshikika, sio? Sasa sheria ikisema kwa udhamini wa rais, maana yake ni nini? Kisheria mdhamini wa mali ana mamlaka sawa na mmiliki wa mali. Anaweza kuiuza, anaweza kuikodisha, anaweza kuitoa zawadi, anaweza kuitoa bure, anaweza kuifanya anavyotaka. Mnanielewa? Kwa sheria inaposema madini ni mali ya umma, umma ambao huwezi hata kuutaja kwa jina la moja moja, lakini yako chini ya udhamini wa rais, maana yake kimsingi ni kwamba madini ni mali ya rais. Na kwa sababu ni mali ya rais, ndio maana hakuna anayejua hii migodi ya hapa Mpwapwa inamilikiwa na nani. Mara waseme Ridhiwani Kikwete, mara waseme Rostam Aziz, mara waseme Edward Lowassa, mara waseme sijui nani. Anayejua ni mwenye mali, sio nyie. Anayejua ni, na ukitaka kujua anayejua ni mwenye mali, nenda kachimbe chimbe mlimani uone. Uone jinsi ambavyo hawa mapolisi watakuja na ving'ora na nini na nini na nini. Mnanifahamu?
Nasema uongo? Kwa hiyo madini haya kwa sheria za Tanzania sio mali yenu, sio mali ya umma, ni mali ya rais. Tuache kudanganyana, tuache kuweka watu gizani. Mali huwa inawekwa kwenye udhamini wa mtu mwingine kwa sababu mbili tu. Nataka muelewe, nimesema nataka nizungumze mambo ambayo Simbachawene anaweza kuwa anayajua, lakini hata diriki kuwaambia. Nikisema anaweza kuwa anayajua, vile vile sina hakika sana kama anayajua. Manake ukiuliza uliza amesomea wapi hiyo sheria, huelezwi sawa sawa. Huelezwi sawa sawa. Lakini nasikia ni mwanasheria na ni wakili. Sasa mali huwa inawekwa kwenye udhamini wa mtu mwingine kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, huyo ambaye mali yake inawekwa kwenye udhamini ni mtoto mdogo, hajafikisha umri wa utu uzima. Ndio maana kwenye mirathi kama unaomba kuwa msimamizi wa mirathi, unasema kuna watoto hawajafikisha umri wa utu uzima, mali yao utaidhamini wewe ukiwa msimamizi wa mirathi. Mnanielewa? Wale wenye miaka 18 na kuendelea, wale wanagawiwa urithi wao. Walio wadogo mali yao inawekwa chini ya udhamini kwa sababu hawajafikisha umri wa mtu mzima. Sasa sheria inaposema rais ni mdhamini wa madini yetu, yani sisi wote, sisi nchi nzima hatujafika umri wa miaka 18 wa utu uzima. Na kwa sababu sheria inasema hivyo miaka yote, hatutakaa tufikishe hiyo miaka 18. Tutabaki sisi watoto wadogo. Sawa sawa? Hiyo ni sababu ya kwanza. Ni kweli? Ni kweli sisi ni wadogo na hatutakaa tukue, tuweze kumiliki mali zetu wenyewe, tuweze kumiliki madini yetu wenyewe. Si tunatukanwa? Sababu ya pili ya mali ni ya udhamini. Sababu ya pili ni kwamba huyo ambaye mali yake inadhibitiwa, inadhaminiwa, ana upungufu wa akili, kichaa. Sawa sawa. Ukiwa kichaa, una upungufu wa akili, mali yako hata kama ni ya kwako hutaipewa wewe, anapewa mtu anakuwa mdhamini. Unanielewa? Sasa kama sisi sio watoto wadogo, tumekuwa watu wazima, pengine ni vichaa, ni mapunguani taifa zima. Ndio maana madini yetu yanadhaminiwa na nani? Rais peke yake ndio mwenye akili timamu nchi hii. Ni kweli? Sio kutukanana hapo. Sasa hayo maneno hayo yaliyoko kwenye sheria ya madini yako hivyo hivyo kwenye sheria ya ardhi. Ardhi zote za Jamhuri ya Muungano ni mali ya umma chini ya udhamini wa rais kwa niaba ya Watanzania. Ndio maana huyu mama anafukuza wananchi kila mahali kwenye maeneo yao, kila mahali, Usukumani, kwenye maeneo yenye hifadhi, Umasaini, kwa mijini, maeneo ya pembeni ya miji, kila mahali watu wananyang'anywa ardhi zao. Wananyang'anywa na nani? Na serikali. Wanakuja mapolisi, wanakuja ma DC, wanakuja maafisa ardhi, wanakunyang'anya ardhi. Ukibisha unaambiwa mwenye ardhi ni nani? Rais. Hivyo hivyo kwenye sheria ya wanyamapori. Ndio maana Ukienda Uarabuni sasa, ukienda Uarabuni kule Dubai na vile vinchi vya Kiarabu vile, wamefungua shamba la wanyama, ile inaitwa zoo, ni kubwa kuliko yote duniani. Na wanyama wote wametoka wapi? Watokea Ngorongoro, Serengeti, Loliondo, Tanzania. Kwa sababu hayo maeneo waliyapewa na Rais Mwinyi mwaka 93. Na sasa Samia anakamilisha kazi aliyoanza Mwinyi ya kuwaondoa na Wamasai wenyewe kabisa. Mnanifahamu? Ukienda Loliondo, ukiingia kwenye hayo maeneo aliyopewa hao Waarabu, simu yako hiyo, simu ulionayo inakwambia karibu Umoja wa Falme za Kiarabu. Unanielewa? Wameweka mitambo yao ya mawasiliano, sio Vodacom, sio Tigo, sio Airtel, ni karibu falme ya nchi za Kiarabu. Na wana uwanja wa ndege ambao mandege makubwa yanakuja yanapakia, yanakwenda Kia, yanakwenda Uarabuni. Na sasa na Kia yenyewe wamewakabidhi Waarabu wa Oman. Kwa hiyo mbuga ni za kwao, viwanja vya ndege vya kwao, bandari za kwao. Bandari hamjasikia? Amegawa bandari zote za Tanganyika kwa hao Waarabu. Mnanifahamu? Kwa sababu ukweli ni kwamba kwa mamlaka alionayo kikatiba anaweza kufanya lolote na nyie hamna chochote cha kufanya. Mnanielewa? Na misitu vile vile. Amegawa hifadhi za misitu hekta milioni 8. Hekta milioni 8 kwa Waarabu hao wa Dubai. Huyu mama nikimsema watu wanasema ubaguzi. Hatujawahi kuwa na rais wa aina hii. Wote waliopita walikuwa wadokozi. Unanifahamu? Lakini huyu mama amewazidi wote. Amewazidi wote. Hakuna rais aliyeuza bandari zetu hata mmoja. Magufuli aliyemwachia madaraka alipokufa aliwahi kusema wakati Kikwete anataka kuuza bandari ya Bagamoyo. Kikwete alitaka kuwapa Wachina bandari ya Bagamoyo. Sasa kabla hajafanya hiyo biashara haijakamilika, akawa amemaliza miaka yake ya urais. Magufuli alipoingia akaambiwa kuna huu mkataba huu na Wachina wa kuwapa bandari ya Bagamoyo waijenge na waiendeshe kwa miaka 99. Miaka 99. Magufuli alisema hivi, ni kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na haya maneno. Sasa Magufuli alikuwa na madhambi mengi sana, ametukosea mambo mengi sana. Lakini kwenye hilo alisema ni kichaa ndio anaweza kukubaliana na mkataba wa aina hiyo. Huyu mama amekabidhi bandari zote za Tanganyika, sio za kwao, sio za Zanzibar. Za Zanzibar hajagusa hata
moja.
Ni za kwenu. Sasa na sio bandari, na sio bandari, ni misitu hekta milioni 8, usije ukakumbuka ukasahau. Ni huko Umasaini anakofukuza wananchi, ni viwanja vya ndege Kia, kila mahali ni vurugu, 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 vurugu. Na yote hiyo ni kwa sababu ni Mungu wa nchi, na Mungu huwa haguswi.
Mungu huwa haguswi. Mungu huwa hahojiwi. Mungu anahojiwa? Umhoji Mungu wewe unajitakia mema. Sasa kuna bwana mmoja akajisahau. Kuna bwana mmoja akajisahau kwamba huyu ni Mungu. Akasema hivi huyo bwana huyu. Akasema kwa jinsi hii serikali inavyokopa, kuna siku watauza nchi. Kuna siku nchi itapigwa mnada. Mnamfahamu huyo jamaa? Mnamfahamu? Job Ndugai, spika wa bunge. Spika wa bunge. Aliposema nchi inaweza kupigwa mnada, alimaliza mwezi?
Hapana.
Alimaliza?
Hapana.
Alipojaribu kuhoji mambo ya huyu Mungu, alibaki? Sasa mimi naomba mfikirie tu. Jaribuni kukumbuka ni lini katika nchi hii tangu tumepata uhuru, ni lini spika wa bunge amewahi kuondolewa kwa aibu namna hiyo? Lini? Tena kwa jambo alilolisema ambalo nyie mnajua na mimi najua na Mungu wa mbinguni anajua ni la kweli. Alichokisema Ndugai sio uongo. Ndicho tunachokiona Loliondo, tunakiona Ngorongoro, tunakiona kwenye bandari, tunakiona kwenye misitu, tunakiona Kia, tunakiona kila mahali. Rais anafanya udalali wa mali za nchi. Ndugai hakukosea. Kosa lake ni kwamba hakujua kwamba anamsema Mungu na Mungu huwa hasemwi. Sasa nchi ya aina hii, nchi yenye utaratibu wa aina hii, inakuwaje salama? Inakuwaje salama? Sasa mimi Ndugai niwaambieni, kwa sababu nyie ni mtu wa kwenu vile vile. Ndugai amekulia kwetu. Amesomea shule ya msingi kwetu, shule ya msingi Matare. Sisi, mimi ni wa kijiji cha Mahambe. Ukitoka Ikungi, Mahambe, Matare. Amesoma na baba yangu mdogo darasa hili. Wamekula ugali wa bibi yangu Mahambe. Huyu Ndugai huyu. Nilipopigwa risasi mie, alinifanyia mambo mabaya sana. Alizungumza mambo mabaya sana. Na nimenyimwa hela za matibabu mpaka leo. Kwa sababu Ndugai alikataa, aliambiwa na Magufuli, msimpe. Akifa hakikisha mwili hauingii bungeni. Peleka kwao Singida. Mnanifahamu? Alinikosea sana. Lakini alikuwa spika. Alikuwa spika. Kama spika mkuu wa bunge hawezi akatoa tahadhari kwamba mambo yanayofanyika si mabaya, nchi inapigwa mnada. Kama spika hawezi akasema hilo kwa sababu ya huyu Mungu, nani anayeweza kusema? Kwa huyu Ndugai, pamoja na ushenzi wake alionifanyia mie, lakini kama spika wa bunge hakupaswa kuondolewa namna alivyoondolewa. Alichokisema ni cha kweli, cha kweli ya Mungu. Kaondolewa kishenzi kwa sababu tuna katiba ambayo imetengeneza Mungu mtu anaitwa rais. Tusipoibadilisha hiyo katiba, Tukamfanya huyu Mungu mtu, tukawamfanya binadamu kama wewe na mimi. Bwana asipojenga nyumba, ajengaye afanya kazi bure. Tusipopata katiba mpya itakayoondoa hawa vimiungu hawa, tutaendelea kuwa vifaranga wa kuliwa na haya mamwewe. Mnanielewa? Kwa hiyo jukumu letu kubwa kama wananchi wa Kibakwe, kama wananchi wa Mpwapwa, kama wananchi wa Tanzania ni kupigania katiba mpya. Wakikwambia katiba haikuwekei ugali mezani, wanapenda kusema hivyo sana. Kumbuka tu, katiba ndio inayomfanya rais akuletee wewe tozo na michango na ada na ushuru na kodi na kunyang'anya hela zako kwa ajili zinazoletwa kwa ajili ya maendeleo yako. Katiba ndio inayomfanya mkurugenzi ale hela zako, wewe usipate maji. Kwa mtu akikwambia haikuwekei ugali mezani, anakutia ujinga tu. Katiba ikiwa mbovu, mwananchi huwezi ukawa salama hata kidogo. Katiba mpya. Sawa sawa. Na ndio maana katika mambo yote ambayo CCM wameyakataa, katika mambo yote ambayo huyu mama ameyakataa, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Wanataka waendelee kutuvurugia chaguzi, kutuwekea watu tusiowataka, kutuwekea watu wa kupita bila kupingwa kama miaka yote, ili waendelee kututafuna, tuendelee kuwa vifaranga wao. Mnanielewa? Kwa hiyo tupiganie katiba mpya. Tuna matatizo makubwa na mfumo wetu wa uchaguzi, makubwa ajabu, mnayajua. Ndio maana hamna mtu amechagua mwenyekiti wa kijiji hapa. Na wabunge, unaambiwa madiwani 7 kati ya 18 wa jimbo hili walienguliwa uchaguzi mkuu uliopita. Hiyo ndio shida ya katiba ya nchi hii. Sasa tuna matatizo makubwa sana ya mfumo wetu wa uchaguzi. Tuna uchaguzi unakuja wa mwezi wa 10 wa vijiji. Mimi binafsi na hofu sana, na hofu kwamba wataengua wagombea wetu kama walivyoengua 2019. Na hofu hiyo kubwa sana, kwa sababu mwewe ni mwewe, huwa hawali mwewe wenzao. Sawa sawa. Na hofu sana. Lakini pamoja na hofu hiyo, nawaambieni hivi, tujiandae kwa huo uchaguzi. Tujiandae kwa huo. Huyo atakayediriki kuengua wagombea wetu anakaa mbinguni, anakaa nje ya Kibakwe, anakaa nje ya Mpwapwa, sio anakaa mitaani humu. Atawaengulia wagombea wenu, alafu kesho yake mnachekeana. Kesho yake mnachekeana. Mkimchekea, ukichekea nyani utavuna mabua. Ukichekea fisi kondoo wataliwa. Kwa jiandaeni kwa uchaguzi na jiandaeni kukabiliana na hao wanaokula mahindi yenu na wanaokula kondoo wenu. Atakayediriki kuengua wagombea wenu, msichekeane naye. Jiandaeni kwa nini? Kwa uchaguzi. Sawa sawa, mmenifahamu? Na kujiandaa kwa uchaguzi maana yake ni kwamba muwe na mgombea katika kila nafasi inayogombaniwa.
Kama ni mwenyekiti wa kijiji, hakikisheni mnapata watu wanaoaminika kugombea mwenyekiti wa kijiji au kitongoji au mwenyekiti wa mtaa au wajumbe wa halmashauri. Sawa sawa. Kusiwe na nafasi ambayo watasema hii nafasi hakuna mgombea wa upinzani wa Chadema aliyejitokeza. Mnanielewa ndugu zangu? Halafu mwambieni huyo anayesimamia, jaribu kuengua wagombea wetu uone kama utakapoishi. Mnanifahamu? Engua mgombea wetu uone utakapokaa. Mnanipata? Mkiogopa imekula kwa. Mkiwa majasiri mtajikomboa. Watu huwa wanajikomboa wenyewe. Wagombea mtawapata wenyewe. Sasa mwenyekiti wa wilaya ameniambia hivi, mwenyekiti au katibu? Katibu alipokuwa anazungumza amesema hivi, kazungumza na naibu katibu mkuu awatafutie nini? Awatafutie mgombea. Ulikuwa na maana ya naibu katibu mkuu Benson? Mnataka Benson awatafutie mgombea? Mnamtaka Benson mwenyewe? Si mtu wa kwenu hapa? Hapa si kwao? Kama hapa ni kwao, mnashindwa kuzungumza naye? Nyie hamna shida nyie. Kwa maneno yenu haya, nyie hamna shida. Hamna shida na nduga, na Simbachawene. Kama mngekuwa na shida na Simbachawene, mngemwambia Benson, wewe mtoto wetu, wewe njoo Kibakwe. Kwa hiyo usiniambie mimi nikamwambie Benson aje Kibakwe, sitaenda kumwambia. Unanifahamu? Mimi nitaenda kuambia wakwetu Singida Mashariki. Kama kuna mtu bora anamwambia nenda nyumbani kapiganie watu wa kwenu. Na nyie mwambieni Benson Kigaila, wewe ni mtoto wa kwetu wa Kibakwe, njoo tusaidiane kuondokana na hii balaa. Hiyo ni kazi yenu, sio? Na akija mnamshika mkono, mnashikana naye mkono. Hii vita ni yenu wote. Sawa sawa? Mnanifahamu? Kwa mfuateni Benson, msinitume mimi. Mimi nitaenda kwenu. Sawa sawa? Haya. Haya yote haya ambayo nimeyazungumza yanawezekana. Yanawezekana. Singida Mashariki jimboni kwangu haina tofauti yoyote na jimbo la Kibakwe. Angalau haikuwa na tofauti yoyote na Kibakwe kabla sijawa mbunge. Watu walikuwa vifaranga hivi hivi, na mamwewe yale yalikuwa yanawatafuna kama mnavyotafunwa nyinyi. Lakini tulikaa tukasema, sasa bwana, inatosha, tukabiliane nayo. Na tulikabiliana nayo, tulipambana kweli kweli, si lele mama, si mchezo. Sawa sawa. Kama Singida tuliweza, nyie wa Kibakwe mnashindwa? Sisi wa Singida tuna mapembe kichwani, tumezaliwa na mtu asiyekuwa mwanamke. Kama inawezekana Singida Mashariki, inawezekana Kibakwe. Haiwezekani mkoa mzima wa Dodoma mnatukanwa, mnaitwa nyie sawa na mibuyu, hupalilii, hunyweshei maji, ila unaenda kuvuna. Mtakuwa mibuyu mpaka lini?
Sawa sawa. Mimi nimemaliza. Nimemaliza. Tutafanya utaratibu kuhakikisha kwamba tunapita kila mahali kwenye hii kanda yetu kuchagua viongozi, kuingiza wanachama wapya, kuweka uongozi kila mahali. Anaiongoza huyu mgogo huyu. Au huyu anajifanya huyu jamaa mbaya sana. Mi kabla sijaja naye huko nilikuwa najua ni Masai, kumbe mgogo. Sasa hiyo kazi ataongoza huyu mgogo na tutakuwa pamoja, sawa sawa. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao nataka muupeleke kwa wale ambao hawajafika. Tunataka hii kanda tuondokane na hii aibu ya kuitwa mibuyu ya CCM. Sawa sawa. Basi mimi nawatakieni kila la heri. Mungu awabariki na aweke salama. Tukutane siku nyingine. Asanteni sana.